Jumuiya ya vijana kwa mkoa wa Tanga ni imara, ni madhubuti na inatekeleza vyema wajibu wake wa kikanuni na maelekezo ya chama chetu pamoja na matakwa ya wakati na mahitaji ya kisiasa katika zama tulizo nazo. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, niwashukuru pia viongozi wa mikoa mbalimbali ambao mmefika hapa. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa mkoa wa Singida, Kilimanjaro, Manyara, Shinyanga na kwingine kote ambako sijapataja. Mmefanya kazi kubwa ya kueleza utekelezaji wa ilani unaofanyika katika maeneo yenu na mmeeleza hisia za vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye maeneo yenu. Ni imani yangu vijana wa Tanga wameona, wamesikia na wamegusa kwa akili zao kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yote. Na mkakati wa kijani kwa mkoa wa Tanga umekuja na ujumbe maalum kabisa, ujumbe ambao umefanyika kote nchini. Wiki moja iliyopita nilikuwa mkoa wa Lindi na kabla ya Lindi ndo nimekuja hapa. Lengo la mkakati huu wa kijani kwanza ni kupeleka elimu na maarifa kwa vijana wote nchini kwamba tunalo jukumu la kufanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Jukumu la kwanza ni kutambua uchaguzi upo. Jukumu la pili ni kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huo, na jukumu la tatu ni sisi viongozi na wanachama wa jumuiya ya vijana kujitokeza kuhakikisha sisi wenyewe tunagombea ama wagombea wa chama chetu wanashinda katika uchaguzi huu. Lakini pia tunalo jukumu la msingi katika mkakati huu wa kijani kueleza kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu pamoja na chama chetu kote nchini. Niwashukuru sana viongozi wa Tanga na viongozi wote ambao mmetimiza majukumu haya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa mikoa ambao operesheni hii imefanyika kwenye mikoa yao kwa ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi na mashinani. Ndugu vijana, ndugu viongozi, katika kuhakikisha chama chetu kinashinda, sisi Umoja wa Vijana tuna jukumu la kuhakikisha hakuna kijana anayebaki nyumbani. Wote ambao wana sifa za kuandikishwa wanaandikishwa katika zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura. Lakini pia tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu, vijana wote katika mitaa yao wahakikishe wanajiandikisha katika madaftari ya wapiga kura kwenye mitaa yao. Na wale vijana wenye sifa na utayari wa kuwatumikia Watanzania wenzao wasiwe na uoga wa kufanya hivyo, kwa sababu hiyo ni haki yao ya kikatiba, na sisi kama jumuiya ya vijana na chama tutawapa fursa ya kutimiza haki hiyo kwa kugombea na kuteuliwa kuwa wagombea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuwasii na tuendelee kwenda kufanya kazi hiyo na ionekane na kwenda vizuri. Ndugu vijana, ndugu viongozi, katika operesheni hii ya kijani, vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini tuna jukumu la kueleza, kutanabaisha na kufafanua kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Kazi ya kuboresha miundombinu, kazi ya kuongeza ustawi wa wananchi wetu, kazi ya kuhakikisha haki na usawa vinaimarika katika maeneo yetu, na kazi ya kuhakikisha maendeleo ya watu wetu na uchumi wa taifa letu vinakuwa kwa maslahi ya Watanzania.
Ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. Magufuli tunaipongeza sana na tunampongeza sana rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wetu wa Tanga. Mambo makubwa yamefanyika katika awamu hii. Katika miundombinu, barabara yetu ya Tanga Pangani inaanza kujengwa mwezi wa 9 kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo barabara yetu itafunguka na itafungua uchumi wa taifa letu na mkoa wetu wa Tanga. Bandari yetu ambayo imekuwa ni historia ya kwamba kina chake ni kifupi, haiwezi kuleta meli kubwa, sasa imekwenda kufunguka kwa kiwango kikubwa. Zile meli ambazo kwa haziwezi kufika zinatua Mombasa na Dar es Salaam, sasa zitaanza kuja katika bandari yetu ya Tanga. Hii ni kwa sababu rais wetu amesha saini mkataba wa kuchimba kina kutoka mita zilizopo sasa mpaka mita 15 kwa urefu. Eneo la tatu ni huduma za jamii. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Katika sekta ya afya kazi nzuri imefanyika. Tumepokea bilioni 7.6, tumejenga vituo vya afya 19, lakini pia tumepokea bilioni 4.5, tunajenga hospitali tatu za wilaya ikiwemo hospitali ya wilaya ya Tanga Jiji. Tunampongeza Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kazi nzuri ya kuvutia maendeleo katika mkoa wetu na jiji letu la Tanga. Katika elimu tunapongeza sana maeneo kadhaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, mojawapo ni elimu. Elimu bila malipo inatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Tunapokea bilioni 1 kila mwezi tunakwenda kwenye shule zetu, na ufaulu umeongezeka na watoto wameongezeka kujiunga na darasa la kwanza, darasa la kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Lakini eneo la pili ni uwezeshaji wananchi kupitia makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mwaka wa fedha uliopita serikali na halmashauri zetu zilielekeza zikopeshe 1.7 bilioni. Mpaka tunafunga mwezi wa 6 tarehe 31 ni vikundi zaidi ya 200 vimekopeshwa ya jumla ya fedha bilioni 1 na milioni 500 Vikiwemo vikundi vya vijana 104 na wanawake ni vikundi 208 na wenye ulemavu vikundi 40.
Tufanye kampeni, lakini tunaambia ukweli, hawa ndio walitupa ridhaa mwaka 2015. Kwa hiyo tuna jukumu kwao kuwaeleza mambo ambayo tumeyafanya. Tuna jukumu kwao kuwaambia kile ambacho tukiahidi katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumekifanikisha kwa asilimia ngapi. Tunasimama hapa kipaumbele, tunasimama hapa kifua mbele tukifahamu utekelezaji wetu wa ilani umetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 100.
Nataka kukuhakikishia kwa dalili hizi za mshikamano na ushirikiano ambazo zimeanza kujionyesha katika mkoa wetu, upinzani hauna nafasi katika chaguzi zijazo. Tutashinda vitongoji vingi, tutashinda vijiji vingi kama sio vyote, na tutashinda mitaa mingi kama sio yote. Ondoka ukiwa na amani. Tanga ya Kijani umezindua leo, sasa itaendelea katika wilaya moja baada ya nyingine.
Tanga Television, the City Station.